In here.
E bana niaje, uko poa, uko vizuri kabisa. Welcome to the brand new week. Leo tuko na Monday, Oktoba 8, 2018 kupitia Clouds TV. Karibu sana kwenye gumzo la burudani. Mimi naitwa Titi. E bwana, moja kwa moja tuende kwenye lile sakata. Si utakuwa unakumbuka baada ya uzinduzi wa Tigofiesta kuanza, ambapo Fiesta ilizinduliwa na baadhi ya ma DJ wa zamani wengi kupitia vipindi vya Clouds FM kama DJ JD, Bonla, Venture, alikuwepo DJ Ali, Magmaster, DJ Vasli, Muli B pamoja na DJ Mafuvu. Lakini baada ya msimu huu kuanza, imeonekana kama hawa ma DJ wa zamani wamepotezewa hivi, ikamfanya DJ Mafuvu kutoka na mapovu kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo aliandika haya. Alisema, "Da, najua my fans na supporters ndio mmekuwa mstari wa mbele kunisukuma sana kuhusu kurudi media, na uongozi wa CLOUDSMEDIA Group ukanipa ile nafasi na wangependa niendelee kuwapa burudani, lakini inabidi tu niweke wazi kuhusu hii issue na niwaachie tu hawa jamaa." Akawatagi ma DJ, djzero, djdommy, dj Sinyorita, djbulla na djferuu. Lakini baada ya povu hili sasa, baada ya povu hili likamfanya mrembo Sinyorita kuweka wazi ya moyoni. Msikie alichokizungumza.
Kwa yeye anavyoona, anaona kama vile tumemfanyia figisu, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kumfanyia figisu hapa mjengoni. Wewe ukiingizwa hapa na kama umefanya vizuri kazi yako ikaonekana, basi wanakuchukua kutokana na kazi yako, na hakuna mtu ambaye anafanya figisu. Yeye aje apige kazi. Mi sio kwamba useme labda nitambania mtu eti asiingizwe. Mi najua riziki ni kwa kila mtu na huwezi ukabana riziki ya mtu. Kwa kama yeye atafanya kazi nzuri atapitishwa hapa, ni yeye tu atapitishwa. Na swala la figisu humu ndani hakuna, haswa sisi ma DJs wa humu ndani wote ni watu ambao tuna umoja vibaya mno. Kwa hata yeye mwenyewe tunampokea endapo kama atachukuliwa au na sisi kwanza tunamwombea kwamba yeye apate kazi hapa. Kwenye kuhusiana na swala la competition, ni kila DJ kwanza na test yake. Mafuvu na upigaji wake na mimi na upigaji wangu. Kwa Mafuvu ana aina ya upigaji wa muziki na upigaji na watu wanaukubali ule ule. Kwa na mimi siwezi kuwa kama Mafuvu, nitaonekana sasa nimekopi na kupesi. Mimi ni mimi Sinyorita, nitapiga mimi na Mafuvu atapiga kama ambavyo amezoeleka kupiga zile ma hyping, si ma scratch, manini. Mimi hayo si, na mimi nina namna ambavyo napiga muziki wangu kuweza kuwaburudisha watu na watu wanaopenda.
Achilia mbali Sinya kuzungumzia suala hili kubwa kuwa kazi ikionekana mjengoni huwa hakumwachi mtu, lakini Mafuvu naye akaamua kuweka wazi kwa nini aliposti povu lake.
I think sehemu kubwa ni kwamba the feedback ya watu wengi wamekuwa wana suggest kwamba we should work together as a team and stuff. Unajua watu sio tunafanyana mavitu fulani ambavyo sio poa, kwa ajili ya kujenga zaidi, unajua. Sababu at the end of the day we have to work as a team, kwa sababu target yetu ni moja, unajua. So if we work as a team, ina maana tunaweza kufika mbali zaidi na kuisaidia pia station ikaenda mbali zaidi, unaelewa. So to me it's like we need a teamwork, unajua, we need to cooperate pamoja na mimi, vitu kama hivyo. But so far I have my identity, ID ambayo inaweza kutengeneza kitu fulani cha tofauti, kuleta kitu fulani cha tofauti ni game, and I studied it, so nafikiri it's about time kuendeleza zaidi iweze kufika kuleta taste nzuri zaidi. Kama unavyoweza kula chakula chako, unajua tunaweza tukapika chakula kinachofanana wote, lakini tukawa tuna utofauti sana kwenye ufundi wetu, namna ambavyo tunakitengeneza kwa chakula. Unaweza kutengeneza wali, mimi kutengeneza wali, lakini taste yangu ikawa different from yours. So nafikiri ni issue ya namna hiyo tu. So far ni kwamba kuweka taste fulani hivi ya tofauti, na kuichangamsha game na vitu kama hivyo.
Well, baada ya kuachia video ya wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Mwambie Sina akiwa na kundi lake la Kings Music Record, Ali Kiba amesema kuwa ni muda wa kurudisha kwa jamii kuweza kusaidia kukuza sanaa pia, ambapo msanii huyo kutoka hapa nchini amesema hayo kupitia mitandao yake ya kijamii ya Twitter na Instagram, ambapo Kiba aliposti na kuandika, sasa ni wakati rasmi wa kurudisha kwa jamii kwa kusaidia kukuza sanaa kwa kutambulisha na kuvipa sapoti vipaji vipya kwa industry. Na watambulisha kwenu vijana wangu Chidi Kili Kituga na Abdukiba kutoka record label yangu ya Kings Music. Na tukaamua kupiga story zaidi na Abdukiba kuhusiana na wimbo wa Hela kupostiwa na kufutwa. Ilikuwaje?
Sababu ya kutoa wimbo tumeimba na watu wengi ni kwa sababu tumetaka kuwatambulisha wasanii wetu wapya na vile vile Tanzania kwa ujumla waweze kutambua kwamba Ali na Abdu wana wasanii ambao wameweza kuwachukua wakawaunda tukapata kitu ambacho kinaitwa Kings Music. That's why tumekileta kwenu wa Tanzania, na ningependa vile vile wawe tayari kuwapokea na wasupport kile ambacho wanafanya. Nadhani sababu ya kufuta ilikuwa haikuwa bado tayari kutoka. Mtu ambaye alikuwa anatakiwa kupandisha alipandisha kimakosa. Kwa mujibu wa yeye Ali anasema kwamba ile nyimbo Ilikuwa ni dedication kwa Ima, kuna kijana wetu ambaye tulikuwa naye, tumekaa naye kwa muda mrefu na ndo alikuwa dancer ambaye anatunga storms za nyimbo ambazo tunafanya. Haikutakiwa kutoka ile siku ambayo ilipandishwa YouTube. So ilikuwa ni makosa, tusameane kwa sababu kila mja akaumbwa kukosea, ila nadhani sasa hivi kwa official. Mabadiliko yapo, ngoma zitatoka kwa wakati na tusitegemee kwamba itakuwa ni mwaka hadi mwaka.